Ni safari ya takriban masaa 6.5 kutokea jiji la Dar es Salaam na mwendo wa dakika 40 mpaka unapofika katika eneo hili la kuvutia lililopo mkoani Tanga katika wilaya ya Muheza. Daily News Digital ilifika eneo hili maarufu kwa jina la Magoroto kwa ajili ya kujionea uzuri mwingine iliyobarikiwa nchi yetu ya Tanzania, na msimamizi wa eneo hili Jerry Mchechu, na kitu cha kwanza tulichotaka kufahamu ni asili ya neno Magoroto.
Na Magoroto kwa kweli ni sehemu ya zamani, na hilo jina ni jina ambalo limetoka, lina historia kidogo. Jina Magoroto tuseme limetokana na miaka ya 1896, 18, miaka 1890 Wajerumani walivyokuja mara kwanza huku kwenye milima ya Usambara. Eneo kubwa hapa lilikuwa liko ilikuwa ni tawala ya Chief Goroto. Okay, alikuwa ni chief anaitwa Chief Goroto, ndo alikuwa anamiliki au alikuwa anatawala sehemu kubwa ya vijiji vya hapa. Okay. Kwa hiyo Wajerumani kwenye kupatambua hapa ndo wakawa wanaita ni sehemu ya Goroto. Kwa hiyo imetokana na ile Chief Goroto. Okay, ambaye alikuwepo na mpaka sasa hivi wajukuu wake, vitukuu wake wapo wanaitwa kina Goroto, you find them around. Kwa hiyo imetokana na hiyo Goroto, kwa ikawa ni Goroto, ikawa ni Magroto, Wajerumani wenyewe wakawa wanaita Magroto.
Walishindwa sasa kusema ile Magoroto.
Ehe. Kwa ni mpaka juzi juzi I think sisi ndo tumeweka imekuwa Kiswahili zaidi, imekuwa Magoroto ya Kiswahili, lakini ilikuwa ni Goroto and then kama Groto na sasa hivi ndio imekuwa Magoroto. Okay. Lakini in brief hiyo ndio historia yake ya neno Magoroto lilipotokea. Ni lake, tunaita ni Lake Magoroto. Ingawa kwa ukubwa wake inaweza ikafit kama bwawa au damu. Okay, na it's a man-made dam. I would say, sababu limejengwa na binadamu. Lile limechimbwa mwaka 1956. Limechimba na Waswisi. Okay. Na lengo kubwa hasa la kutengeneza ile bwawa ilikuwa ni sehemu ya kupumzika. Kwa wenyewe Waswisi enzi hizo walikuwa na miaka ya 50 40 walikuwa wanafanya biashara ya mkonge kule Tanga. Kwa hiyo huku ilikuwa ni sehemu walikuwa wanakuja kupumzika. Kwa lengo kubwa la kutengeneza ile bwawa ilikuwa ni kwa ajili ya mapumziko, okay? Especially every now and then mwisho wa mwezi walikuwa wanakuja na mameneja wao, wanakuja wanapumzika. Baadaye ndo akaongeza na samaki pia, ikawa ni kwamba wakija at least wanapumzika, wanaweza wakavua na samaki wakapata kitoweo chakula, lakini lengo kubwa ilikuwa ni mapumziko, na chanzo chake kubwa kwa namna lilivyochimbwa ni chemchemi. Okay, kwa kuna ni kama kisima kikubwa tu. Kwa hiyo kuna chemchemi ambazo zinaijaza, mvua zikinyesha zinaijaza, na pia kuna chemchemi za maji ambazo zinaingia kwenye lile ziwa kupajaza maji yake. Hamna mamba, hamna kiboko pale, sana sana kuna samaki tu. Okay, kuna tilapia, Mozambican tilapia na catfish kidogo ambao wamewekwa. I think ni viumbe pekee ambao wako mle ndani. Sasa hivi kwa asilimia kubwa watu wanaokuja ni vijana kuanzia miaka 25 mpaka 35 40. I think ndio asilimia kubwa watu waliokuwa nao, na wengi kwa kweli ni Watanzania ambao wanakuja. Kinaweza kuwa kuna factor nyingi, lakini naona mwamko mkubwa umetokana na ule utalii wa ndani. Naona kwenye hii awamu ya tano imekuwa ni sera kubwa sana kuhamasisha utalii wa ndani, na mimi naona hii ni program au ni ajenda ambayo watu wameipokea kwa mtazamo chanya na kwa kweli imefanya kazi. Okay. Kwa sasa hivi Magoroto ni katika sehemu, yani kutokana na huu utalii wa ndani, kuna sehemu nyingi za ndani ya Tanzania ambazo hazikujulikana, lakini sasa hivi zinajulikana. Magoroto ikiwemo moja hapo. Kuna sehemu nyingine nyingine huko Kilimanjaro, Arusha, wapi ukienda huko Mbeya wapi, lakini kuna sehemu lukuki ambazo nazisikia ambazo hazisikii kabla. Lakini kwa asilimia kubwa ni watu wamehamasika na wale utalii wa ndani, tofauti na miaka ya nyuma ambapo watu ilikuwa likizo, mtu anaenda Nairobi, anaenda Dubai, anaenda South Africa. Sasa hivi kidogo watu wamekuwa, uzalendo umeongezeka, hamasa ya kusafiri ndani ya nchi yako na kuangalia pia imeongezeka. Zamani ilikuwa ni taswira ya utalii, ilikuwa ni wanyama, ni kwenda kuangalia simba, tembo na twiga kule Ngorongoro au Serengeti au kwenda Zanzibar, okay, au kwenda Kilimanjaro. Lakini labda pia nipongeze serikali sababu kuna jitihada mbalimbali ambazo zimefanyika kukuza sehemu nyingine za utalii. Mfano sisi mwezi wa 10 tulikuwa kwenye maonyesho ya utalii yaliyofanyika pale JK Nyerere International Conference Center. Haya yalikuwa yameratibiwa na Tanzania Tourism Board, bodi ya utalii pamoja na wizara, okay. Lakini lengo kubwa ilikuwa ni kujulisha watu au kuonyesha yale maeneo mengi ya utalii tofauti na yale ambayo watu wanayajua. Okay. Kwa hata kwenye vipindi vya utalii, hata kwenye haya maonyesho ambayo yanaratibiwa, okay. Umeona kidogo focus, yani hayajaelemea upande mmoja kwenye wanyama tu, lakini pia kuonyesha vitu vingine vilivyomo. Sababu nature hii mali asili tuliokuwa nayo na yenyewe pia ni utalii, sio wanyama peke yake, lakini miti, mandhari, mapori kama hivi, milima, vyote ni vitu vya utalii. Kwa namna moja pia I think ni juhudi kubwa ambazo zimefanywa na wizara, ambazo zimefanywa na serikali pia kwenye kujaribu kukuza utalii kwenye vitu mbalimbali mbali na wanyama tu. Utalii ni kitu kizuri sana, una faida nyingi sana kwa jamii kwanza ambayo inazunguka, kwanza kwa serikali sababu watu wanapata kodi na zinalipiwa, okay. Lakini kwa jamii inayozunguka ile maeneo ya utalii wanapata fursa nyingi sana, okay, kuanzia ajira, fursa za kujionyesha tamaduni zao, kuuza bidhaa za kiasili, okay. Lakini mbali na hizo, hata yule mtu ambaye anasafiri, ambaye anaenda kutalii, naye pia anafaidika, anapata kujifunza vitu vingi sana kila mara. Hata kwangu mimi binafsi ambapo nasafiri kwenda sehemu nyingine, siku zote sirudi nikiwa mtu yule yule, unajifunza kitu kipya. Okay, sababu ukienda sehemu nyingine kwanza unaona mazingira mapya, unaona fursa mpya zilizoko pale. Okay? Na sio lazima mtu utoke nje ya nchi kwenda kutalii na kujifunza, hata ndani ya nchi. Unaona eh? Ukija hapa Magoroto utakaa, utaona vitu ambavyo vinafanyika. Utaangalia kwenye upande wa kilimo huku Magoroto unafanya vilimo vingi. Kuna vitu vya spices watu wanafanya, kuna iliki, kuna pilipili manga, kuna nini. Ukiangalia hivi vitu pia unapata kujifunza na wewe mwenyewe. Okay? Ukitoka hapa ukaenda Serengeti utajifunza vitu vingine vipya. Ukienda Mbeya, ukienda Morogoro, ukienda wapi, kila mahali ambako utaenda wewe mwenyewe ambao unasafiri ni kama unawekeza kile ambacho unakilipa kwa ajili ya kwenda kutalii, zile gharama zako ni kama ada ya shule. Sababu ukirudi lazima utakuwa umejifunza kitu na uelewa wako utatanuka pale ambako unaona hivi vitu. Kwa hiyo I think una faida nyingi sana kwa jamii, kwa serikali na kwa mtu binafsi ambaye anasafiri pia. Kijiografia tupo kwenye milima ya Usambara. Tupo kwenye safu za mashariki za milima ya Usambara. Okay? Na kufika hapo naingilia Muheza. Kwa popote ulipo nakuja mpaka Muheza. Muheza pale kama umekuja na basi au umekuja na gari unaweza uka drive kutoka Muheza kuja Magoroto. Ni kilomita 12. Sio mwendo mrefu, ni mwendo kama dakika 40, dakika 30 kupandisha milima kufika mpaka hapa. Okay? Na kwa hapa tuna huduma mbalimbali, lakini kikubwa sasa hivi sisi ni campsite. Kwa hiyo ni sehemu ambayo watu wanakuja kwa ajili ya camping. Kwa hiyo unaweza ukaja na hema lako au kuna mahema yetu yako, unakuja unaweka tenti yako, unapata huduma za kulala, unapata activities za kufanya, kwenda matembezi ya milimani huku, kwenda kwenye mashamba ya viungo ya spices, kuangalia mashamba ya zamani ya mawese, mashine za mawese zilizokuwepo, kwenda kutembea vijijini, kuangalia mila na desturi zao na kujifunza vitu kadhaa kadhaa. Activities mbalimbali nazo mtu anaweza kafanya pale bwawani, kuna kuvua samaki, kuogelea, kupumzika tu, okay? Na kubadilisha mazingira, sababu hata hapa tulipo mandhari tu yenyewe na ule ukimya uliopo unakufanya unafikiria, unaweza ukareflect maisha yako, ukapumzika, ukaburudika vile vile. Okay, kwa hivyo ni vitu ambavyo mtu anaweza kavipata. Na kwa taarifa tunapatikana kwenye mtandao, tupo kwenye, tuna tovuti yetu www.magoroto.com, kwenye Instagram tupo Magoroto Forest, kwenye Twitter tupo Magoroto Forest, kwenye Facebook Magoroto Forest, TripAdvisor utatupata Magoroto Forest, ukienda booking.com, kote tunapatikana. Kwenye WhatsApp tupo na namba zetu ambazo zinapatikana ni 0629 641466. Kote ukiingia unaweza ukatupata, ukatupigia simu, ukaweka reservation booking, tukakupokea, tukakuleta, ukapata kuitembelea nchi yetu na kuelewa zaidi.
Naam, bila shaka jua hili litakapochomoza tena itakuwa zamu yako na wewe kwenda sehemu mojawapo ya kuvutia iliyopo nchini ili kujionea uzuri wa nchi yetu ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, lakini pia kupita kwenye mitandao yetu yote ya kijamii ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Usiache pia kututembelea kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya Habari Leo. Mimi naitwa Brown Jonas. Habari hii imeandaliwa na Idi Mwema. Uwe na siku njema.